Lakini nilikuwa nalisema wakati wote na nalirudia, bado naamini hivyo. Timu ya taifa ni mkusanyiko wa wachezaji wazuri wa vilabu vilivyokuwepo. Wachezaji wazuri kwenye vile vilabu wanapatikanaje? Wanapatikana pia kama vilabu vyenyewe vitawekeza kwenye kuendeleza maendeleo ya kiufundi ya mchezo wenyewe. Wakipata walimu wazuri wa kufundisha hizo timu, wachezaji watakuwa vipaji vyao vitakuwa vinaendelezwa. Vilabu viwekeze kwenye kupata walimu wazuri wa kufundisha. Lakini vilabu viwekeze kwenye maendeleo ya mchezo. Tatizo la vilabu vyetu vinawekeza sana kwenye migogoro. Oh. Tena tatizo la vilabu hivi, wakati wanaposhinda ndio kuna migogoro. Yaani kwa hiyo badala ya kutumia muda huu kuendeleza development of the sport, wanahangaika kwenye kugombana wenyewe. Sasa kwa kiasi gani zetu wale ambao wana dhamana za uongozi kwanza kwenye hizi national associations na kwenye vilabu wanajali sana kuwekeza kwenye kupata walimu wazuri, inakuwa ni vizuri. Mimi nadhani sasa hivi mwelekeo huo ni mzuri. Karibu vilabu vyetu hivi vyote vinavyocheza Super League, Premier League wanajitahidi kutafuta walimu wazuri. Kinachokosekana kwenye vilabu vyetu tu ni ustahamilivu. Kishindwa mechi moja tu kocha hafai. Kana kwamba mnakwenda kucheza na wenzenu wanaotembea, nyie ndio mnaokimbia. Alafu kuna mentality kwenye vilabu vyetu hivi, hakuna namna ya watu kuzungumza kwamba wenzetu walituzidi leo. Lazima kutakuwa na mazungumzo ya namna kwamba kuna mtu fulani hivi ameuza. Ehe, kuna mtu fulani kahujumu, ama ni goalkeeper, ama ni beki, ama ni forward, ama ni kiongozi. Sasa yani tutakapotoka kule, ama wakati mwingine tu waganga wenyewe waliowachukua hawakufanya kazi vizuri. Wangepata mganga bora zaidi, yuko Kilosa, wamemwacha tuliwaambia. Kwa hiyo I'm really enjoying it. Unajua? Sasa nimesikia sana mambo ya mchezo haya. Yani watu wana imani waliokuwa nayo kwenye uchawi, kwenye waganga. Hata unafika mahali hata uelewi tu. Bali ni kweli kabisa, yani nyinyi mnadhani kwamba mkiwekeza kwenye uganga ndio mtakwenda kushinda pale. Kwa hiyo wanaweza kuchukua timu kubwa ya waganga, hamna kitu. Ingekuwa waganga wana nani? Wanacheza. Afrika ingekuwa bingwa wa dunia. Waganga wataweza kuwa na umri mkubwa, hawezi kucheza, lakini sisi wa Afrika wenye timu zetu hizi zinazoamini ndio tungekuwa ndo mabingwa wa dunia, hatupo. Kwa hiyo lakini sasa mimi niliamini hiyo kwenye kuwekeza kwenye maendeleo, lakini wote sisi tulenge kwenye vilabu vyetu, kuanzisha timu za vijana, wawekeze kule vizuri, tutafika mahali tutapiga hatua kabisa. Lakini kama hatutawekeza huko, itakuwa maisha yetu yote ni kujisifia kumpata Chama, kumpata Mayele, kumpata nani, lakini Hatuzungumzii mchezaji wetu sisi wenyewe bora nani. Unajua that we have a serious problem. Leo hii wewe angalia tu huko kwenye vilabu vyetu hivyo vyote vikubwa hivi, wachezaji wanaowatanguliza kwa sifa wa kigeni. Yani